Habari mtazamaji, jina langu ni Laila Swed, unatazama makala fupi kutokea hapa Bongo5. Leo nakuletea makala kutokea kisiwani Zanzibar. Tutatazama sehemu ya makumbusho inayofahamika kama makumbusho ya Kasri ama House of Wonder. House of Wonder ni nyumba ambayo ya kwanza kwa utawala wa kifalme kuwa na sehemu ya lifti pamoja na kuwa na taa za umeme. Makumbusho hii inapatikana maeneo ya Zanzibar karibu kabisa na Forodhani. Ukiwa Forodhani, upande wako wa kushoto utaiona makumbusho hii ya karne ya kasri ikiwa imependeza zaidi kwa rangi zake. Makumbusho hii hufanyiwa marekebisho mara kwa mara ili kutopoteza uzuri wake ama asili yake, lakini pia huacha baadhi ya sehemu ili kuleta kivutio zaidi. Mmoja wa wafalme aliyotawala Zanzibar alikuwepo Harid Baragashi. Huyu mfalme alitawala Zanzibar kwa kipindi kifupi, yaani siku 3 sawa sawa na masaa 72 baada ya Waingereza kutompenda ama kutomtaka mfalme huyu aitawale Zanzibar, ndipo ikatengenezwa vita ya dakika 45 kumuondoa madarakani. Baada ya hapo Waingereza walimtoa Oman mfalme Mahamud bin Mohammed baada ya kufanikisha haja yao ya kumtoa mfalme Harid Baragashi, lakini mfalme huyu Mahamud alifariki kisha kumpatia ufalme wake mtoto wake afahamike kama Ali bin Mohammed ambaye alitawala Zanzibar, lakini baadaye akaacha utawala wake huo na kwenda kuishi nchini Uingereza. Baada ya mfalme Ali bin Mohammed kuondoka na kuelekea Uingereza, akatawala Khalifa bin Harun. Yeye alitawala Zanzibar mwaka 1911 hadi mwaka 1960. Kisha akaja mfalme Khalifa ambaye alitawala kwa miaka 4 tu kisiwa hiki cha Zanzibar. Jamsidi bin Abdallah akatawala kipindi cha miezi 6, kisha mapinduzi ya Zanzibar yakatokea. Ndipo akapatikana rais wa kwanza wa Zanzibar, Abeid Aman Karume. Hata hivyo, inadaiwa kuwa Jamsid bin Abdallah bado yupo hai na anaishi nchini Uingereza. Katika makumbusho hii kuna vitu mbalimbali vya thamani ambavyo vilitumika wakati wa utawala wa kifalme. Kuna fenicha, yaani vitu vya thamani kama viti, vitanda, makabati na vitu vingine. Kuna kitanda ambacho kilitumiwa kulaliwa na mfalme Said Said. Kitanda hiki ni cha mbao lakini kilipambwa kwa rangi ya dhahabu kuonesha kama ni chuma. Baadaye mfalme Said Said akaacha kulala katika kitanda hicho na kumkabidhi mmoja wa mtoto wake ambaye alitawala Zanzibar na yeye. Kisha mfalme Said Said akaenda kulala kwenye kitanda kingine cha chuma, chumba kinachofuata karibia na chumba cha mtoto wake. Katika makumbusho haya pia kuna kiti cha wapendanao kilikuwa kitumiwa kukaliwa na mfalme pamoja na mke wake. Wenyewe wanakuambia kwamba wapendanao hawakosani wala wapendanao hawawezi kuachana. Kiti hiki kilitoa nafasi endapo kama mfalme ama malkia aligombana na mke wake, basi waliweza kutazamana kwa uzuri kabisa na kuyasovu matatizo yao ama kuyarekebisha matatizo yao. Vitu vinavyopatikana katika jumba hili la kasri, mojawapo ni taa zilizotumika kipindi hicho, lakini pia kuna saa ya babu na saa ya bibi. Vile vile kuna feni ya mbao ambayo bado inafanya kazi mpaka hivi sasa. Wapo juu gorofani katika eneo hili utaweza kuitazama Zanzibar kwa uzuri zaidi. Ukitazama macho yako mbele utaweza kuiona bahari. Kama ulikuwa unatokea Dar es Salaam na maeneo mengine, utaona meli zimepaki pamoja na ngalawa mbalimbali zikionyesha uzuri wa Zanzibar. Pia kuna miti mikubwa ya minazi inayoleta upepo mwanana kabisa kutokea baharini na kuileta sehemu tofauti ya Zanzibar. Pembeni ya jengo hili kuna makaburi. Makaburi hayo yamezikwa wafalme tofauti tofauti walioitawala Zanzibar. Katika jumba hili basi wenyewe wanakuambiwa hufunguliwa mapema asubuhi na kisha hufungwa majira saa 12 jioni. Pia nje ya jengo hili ukielekea upande wako wa kulia ndipo utakapokutana na Forodhani, sehemu nzuri kabisa inayotumika kukaa watu na kupata chakula wakati wa jioni. Nadhani umejionea mwenyewe ndugu mtazamaji wa Bongo5 Makala juu ya mjumba huu ama juu ya kasri hii iliyotumika kwa wafalme tofauti tofauti walioitawala Zanzibar kwa kipindi tofauti tofauti. Una nafasi ya kuitazama makala hii kupitia mitandao yetu ya kijamii mingine, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini si mbaya ukairudia kuitazama tena kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Huko utaitazama tena na tena na tena. Asante mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Laila Swedi.